Haki za binadamu, yani watoa msaada wa kisheria ni wanachama wa haki za binadamu, kwa hivyo na wao ni watoa msaada wa kisheria tayari. Yani hawa wasaidizi wa kisheria na wao ni miongoni mwa wanachama wa haki za binadamu, ni watetezi wa haki za binadamu. Nadhani hapo tayari. Kwa kuwa wao ni watetezi, lakini pia huko wanatoa msaada wa kisheria. Sasa usalama wao, kikubwa kimezingatiwa kwamba usalama wao ni kwamba kidogo uko mashakani. Kwa hiyo anataka huyu bwana mtoa mada kwamba mapendekezo yake, yani haya ni mapendekezo ambayo inapelekwa katika nchi za Umoja wa Mataifa kwamba hawa watu wa msaada wa kisheria na wao wajulikane katika sera na sheria za kimataifa ili wapate ulinzi na wao waweze kulindwa kama alivyo mwanasheria, kama alivyo wanavyolindwa wengine, na sheria walindwe na ile sheria kwamba akifanywa hivi basi sheria imlinde kwamba huyu ni msaidizi wa kisheria, kwa hivyo anapaswa lazima afuatiliwe na aweze kutetelewa na aweze kupatiwa haki zake, kwa sababu anafanya kazi ya taifa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tukazungumza tena kwamba hali ya ulinzi wa msaidizi wa kisheria ukoje sasa hivi. Tukasema kwamba jambo la kwanza kabisa ni kwamba hakuna taarifa rasmi ambazo zilizoripotiwa kwamba hizi ndizo ambazo za watu wa msaada wa kisheria hasa kwa mambo ya kimtandao tayari, kwamba hizi ndizo ambazo zitawatetea au zitawalinda hawa watu wa msaada wa kisheria. Kwa hivyo ni kusema hivyo ni kwamba ndo anashauri kwamba sheria, sera, kanuni pia ziwekwe katika kumlinda mtu wa msaada wa kisheria. Kwa hivyo ndo anaitaka kwamba katiba ama sheria itakapoundwa sasa hivi, itakapoundwa basi imwangalie zaidi huyu mtu wa msaada wa kisheria, kwa sababu wakati huu ni wakati mgumu naye, kwa maana kwamba anapata vitisho kama huyu jamaa. Lakini hapa ilizungumzwa kwamba hasa wanawake ndio zaidi wanaopatwa na hivi vitisho tayari. Kwa hiyo ndo akasema kwamba hata hivyo kwamba tujifunze kutokana na historia, tukumbuke kwamba matukio mengi kabisa yanayotokea huko nyuma amba hata sasa hivi basi wanaotishiwa amani ni hawa wanawake zaidi, kwa kule kufuatilia zile kesi za wale watu ambao waliofanya vile vitendo kwa wafanyia watu, hasa matukio ya udhalilishaji. Kwa maana hiyo ndio wanaitaka kwamba sheria ambayo itakayotungwa basi iwalenge zaidi na hawa watu wa msaada wa kisheria. Hili limerudiwa sana, akisema kwamba lakini tunafahamu kwamba upande wa wanasheria wakifanya kazi katika mipangilio tofauti wamekutana na changamoto nyingi zaidi. Hii ni kwa sababu pia wanachama wamekuwepo katika utoaji wa huduma katika nchi hii kwa muda wa karne moja sasa zaidi tangu walipoanza kusajiliwa miaka ya 1920. Kuna mifano mingi sana tunaweza kutoa, lakini itakuwa kwa sasa sio mada yetu ya leo. Kwa hivyo anaendelea kusema kwamba lengo kuu liwe ni nini katika usalama wa wasaidizi wa kisheria? Lengo kuu hasa liwe ni lipi? Akaita masuala kama matatu hivi, akasema usaada wa usaidizi wa kisheria ni vyema ukaangaliwa katika mlengo mtambuka, yani iangaliwe kwa kina manake. Kwa hivyo akasema kwamba usalama wa wasaidizi wa kisheria kama kundi na pia kama ni mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo kama ni taasisi, lakini pia hata mtu mmoja mmoja akiwa anafanya kazi.